Zawadi Yusuf Sudilila, Ludovic Charles, hawa wote watakuwa wakimsaidia Ramadhani Kayoko katika kutafsiri sheria 17 za mchezo huu. Na kikosi hiko Beno Kakolanya kama kawaida anaendelea kusimama pale langoni. Namungo mfumo wao ni 4-3-3. Jonathan Naimana anaendelea kusimama langoni kama kawaida. Jamhuri Kihwelo Julio, mchezo wake wa kwanza kabisa ile, kocha mzalendo huyu, kocha mzawa hizo Mwinyi Zahera, kwa wasiofahamu vizuri, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kongo. Leo tunataraji kuona hapa katika kuwaongoza na kuwapa mbinu mbadala wachezaji wa timu zote mbili, si wenyeji Singida Fountain Gate wala Namungo FC. Ndio kwanza kabumbu inaanza. Tengeneza tena pembeni, Nicolas Jean anacheza Nicolaus Wadada, inajibiwa ngoma ile inakwenda kule, anacheza goalkeeper Jonathan Naimana. Kona Kaseke anaimimina vizuri kule kona, anajibiwa kule bado Kazadi, lakini nakwenda mpira nje. Maji mengi kimbilia ule mpira sasa. Thomas Ulimwengu, Thomas Ulimwengu anachelewa. Deus Kaseke, Kaseke anaianzisha vizuri Kagoma, nachezwa mpira bado maridadi kabisa, hakuweza kuona mpira ule goalkeeper Jonathan Naimana. Nicolas Jean ananyosha msuli ule ambapo anapima vipimo ambavyo mlinda mlango Jonathan Naimana hakuweza kuona mpira ule, na Mwinyi Zahera anawahamasisha vijana wake. Nicolas Jean anatumia uzoefu alionao, ameweka mashine moja kali sana, asingeweza kufanya chochote goalkeeper Jonathan Naimana. Mkwenda pale ambapo mara nyingine njiwa ndiko wanakotagia. Pigwa tena kona, nafasi nyingine inakula nguzo kule. Lango la timu ya Namungo liko kwenye wakati mgumu. Kazadi inajibiwa tena huko, inawekwa tena, unakwenda nje na ni goal kick. Mchezaji wa zamani wa Letupwisa Mazembe Englebert, mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza kabumbu pale Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, Lubumbashi. Kwenda sasa anatengenezwa na Kazadi, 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 Masara ya Nicolas Wadada. Wadada anaiweka tena nafasi ile, penalty anafunika. Ni mpira ambao ulikwenda kumbabatiza mlinzi wakati wa timu ya Namungo Mwinyi Zahera, na benchi lake la ufundi wanastaajabu na pengine hawana la kusema zaidi ya kufanya subira. Kayoko anatumia mamlaka, anamwambia Erasto Nyoni, nitakupa kadi nyekundu, utakwenda nje kama utaendelea kupinga maamuzi yangu. Jonathan, usitoke kabla sijapiga firimbi. Haya, Kazadi anacheza goalkeeper Jonathan Naimana amempelekea mikononi ile, na amecheza pia klabu ya soka ya Yanga. Ana jukumu la kumsaidia Mwinyi Zahera na Thomas Ulimwengu. Inakuwa tafrani kidogo hapa, wanatunishiana misuli na anawaita Ramadhani Kayoko, bila shaka kadi nyekundu, na anadumisha nidhamu. Anawaambia, alimwambia Erasto Nyoni, kama utaendelea kuwa na munkali na mimi nitakupa kadi nyekundu, utakwenda nje. Na ndivyo ambavyo alivyofanya Erasto Nyoni. Bila shaka ni matokeo ambayo aliyategemea. Erasto Nyoni anavua kile kitambaa na kumpa Jacob Raymond Masawe na kumvalisha Ramadhani Kayoko. Erasto Nyoni kadi nyekundu. Erasto taratibu anakwenda zake kule, amekubali matokeo. Jacob Masawe anajaribu kumwambia Ramadhani Kayoko, punguza munkali huu. Sasa Thomas Ulimwengu naye anakwenda zake nje, Balance ameweka ule uzani sawa bin sawia, yanatolewa nje nje kabisa. Thomas Ulimwengu ama angecheza na hisia za Ramadhani Kayoko bado mapema yasingemkuta haya. Kadi ya njano hiyo, kama ambavyo nimekuambia, ni moja kati ya waamuzi wanaogawa kadi kama njugu. Buswita Masawe anacheza goalkeeper Beno David Kakolanya. Tayari mpira ni mapumziko, dakika 45 zimetimia ya wachezaji kadhaa. Bila shaka katika hali ya kukiimarisha kikosi. Cheza Buswita, ingia tena katika nafasi ile, anacheza goalkeeper Beno David Kakolanya, wanagongana. Singida sasa jaribu kupita Dickson Ambundo, anaifinya anaiweka ndani kule, lakini mpira unakwenda nje na goal kick. Sio upendo sasa, inawekwa tena huku bado tengeneza, lakini Kano PMS Kabunda, refa anasema amka baba, penalty haitoki hivyo. Jaribu kuamba ambao anaiweka katika nafasi kule, anakwenda kule, goalkeeper anacheza Beno David, foul, kadi ya njano, nyekundu, kadi nyingine nyekundu inatoka kwa upande wa timu ya Singida. Dickson Ambundo ambaye aliingia kipindi cha pili, jaribu kuingia tena kwenye njia kule, inafika ile ngoma vizuri, bado nafasi ile, lakini akataa BMS Kano, onyeshwa kadi nyekundu kwenye nafasi tena, inakuwa Jacobo Masawe kona, anafanikiwa tena kumfinya. Wanajaribu kumwangalia wachezaji wa timu ya Singida. Goalkeeper Jonathan Neymana. Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika na kinakuwa ni kibarua kizito na mtihani wa kwanza kwa kocha Jamhuri Kihwelo Julio. Anapata pointi 3 katika mchezo wake wa kwanza. Singida Fountain Gate 1 Namungo 0. Asante na kwaherini.